Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Maraba hii moya antuka bakubwa ba inchi bangalilia hapa kama shi bazazi hatutaweza banduku, mutusaidie banduku, mwambie bakubwa ba inchi banakia njo tumalizia batoto banaume kabila natika tumalizia batoto banaume banduku, vya huzuni hivi badi atuyuwe batoto ya Bukavu banaume tutabawekea wapi? Atujue batoto banaume ba Bukavu tutabawekea wapi banduku? Shiba mama tuna katika maziba, shiba mama tuna katika maziba banduku, mutuambilie bakubwa ba inchi batusameshe, atuye byabo biko banapigania. Mwaba batoto amuna wa Tshisekedi, mwaba batoto amuna wa Kamerhe, mwaba batoto amuna wa bale batu yote wenye biko mu gouvernement, batusamee. Miezi kende nachokeshake na luma mbaya banduku. Mungu we bajene Yesu we, tutawekea batoto banaume wapi? Mungu we, mutuambilie kabila banduku, mutuambilie kabila. Mutu anatoaka buzima juu azale batoto yake. Mutuambilie kabila banduku, mutuambilie kabila. Mutu anazalaka anatoaka buzima juu azale mtoto wake. Hakuna mwenye atenda ona gisi batoto batenda kufia mutu bure.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Matumaini yetu umeamka salama na unaendelea vyema leo hii Jumapili tarehe 6 Julai 2025. Karibu katika baraza letu la habari nyumbani, kipindi kinachokuletea taarifa muhimu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunakuletea habari kemkem, hasa tunajikita kwenye hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mapigano makali yanaendelea kati ya waasi wa M23 wakipambana wazalendo wanaungwa mkono na jeshi la taifa FARDC. Kabla ya kuendelea, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu wanaotufuatilia ndani na nje ya nchi. Tunawasalimia kwa heshima ndugu zetu walioko Marekani, Kanada, Lubumbashi, Kinshasa, Lubero, Sange, Uvira, Fizi na kadhalika. Ufuatiliaji wenu unatupa nguvu na kututia moyo kuendelea kukuletea habari zilizo sahihi na kwa wakati. Na sasa huu hapa ni muktasari wa habari zenyewe. Mapambano makali yaendelea mashariki mwa DRC. Waasi wa M23 wakabiliana vikali na wazalendo katika maeneo ya Uvira na Fizi, huku jeshi la FARDC likiendelea kutoa msaada wa kijeshi kuhakikisha usalama wa raia unaimarika. Wazalendo 4,000 wajitokeza Uvira. Katika kikao maalum cha maandalizi ya kijeshi, wazalendo wameweka wazi dhamira yao ya kulinda ardhi ya Kongo dhidi ya mashambulizi ya M23. Hii ni hatua kubwa ya ushikamano wa kijamii. Taarifa ya kushtua kutoka Kavimvira, Uvira. Tukio la mauaji lililotekelezwa na afisa wa FARDC limetikisa eneo hilo. Wananchi walichukua hatua mkononi baada ya tukio hilo na kusababisha vifo viwili. Mamlaka zimeanzisha uchunguzi wa kina. Hali ya kidiplomasia yazidi kuwa tete. Kauli kali zatolewa katika viongozi wa Rwanda, Uganda na DRC, wanasiasa na raia wakioji mkataba wa amani uliosainiwa Washington, wakidai ni wa kuzalisha taifa. Endelea kuwa nasi kwa taarifa kamili na usisahau kutoa maoni yako kupitia namba zetu zinazoonekana kwenye skrini yako.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes.
Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV, chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku, na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuanzie taarifa hii ya leo Jumapili katika mji wa Uvira ambako tukio la kusikitisha lilitokea jana mchana katika eneo la Kavimvira mjini Uvira. Kapteni mmoja wa jeshi la FARDC aliyejulikana kwa jina la Bahati amempiga risasi na kumuua naibu mratibu wa kitengo cha uchunguzi katika ofisi ya gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea majira ya saa 9:45 jioni. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, kapteni huyo alirusha silaha yake na kujaribu kukimbia. Hata hivyo, wananchi waliokasirishwa na tukio hilo walimshambulia kwa mawe hadi kufa. Miili ya watu wote wawili, yaani kapteni na afisa huyo wa serikali, ilikuwa bado iko chini saa kadhaa ya tukio hilo. Watu wawili wamefariki dunia na nyumba zaidi ya 10 kuteketea kwa moto katika usiku wa kuamkia Jumamosi kwenye barabara ya Muhungu Telecom D, mtaa wa Ndendere, Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa chanzo cha ndani, waliofariki ni msichana mwenye umri wa miaka 22 pamoja na mtoto wake wa miaka 2. Nyumba 18 ziliteketea kabisa na zingine 6 zilizobomolewa kwa makusudi ili kuzuia moto kusambaa zaidi, kulingana na David Chikuru, mwanaharakati wa jamii ya kiraia. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya tukio hili la Uvira na tutakuletea taarifa kamili pindi zitakazopatikana. Wito umetolewa kwa wakazi wa Uvira kudumisha utulivu na kuepuka kujichukulia sheria mkononi mwao. Katika hatua nyingine muhimu ya maandalizi ya kiusalama, zaidi ya wazalendo 4000 wamekusanyika katika kikao maalum kilichofanyika jana kwa lengo ya kujipanga kwa pamoja dhidi ya uwezekano wa mashambulizi kutoka kwa waasi wa M23. Kikao hicho ambacho kimefanyika katika jiji la Uvira kililenga kuweka mikakati madhubuti ya ulinzi endapo mji wa Uvira au Fizi utakuwa kwenye hatari ya kushambuliwa. Kwa mujibu wa viongozi wa vuguvugu hilo la wazalendo, lengo ni kuhakikisha wananchi na ardhi yao inalindwa na kuwa tayari kukabiliana na hatari yoyote ya mapigano. Wito umetolewa kwa mamlaka za kijeshi na kiraia kushirikiana kwa karibu na vikundi vya uzalendo ili kuimarisha usalama wa nchi muhimu ya Kivu ya Kusini. Na ni hapo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV tunafika tamati ya taarifa hii ya habari nyumbani kutoka katika chaneli yako ya AC Company TV, chaguo la wengi. Shukrani za dhati kwa ndugu zetu walioko nje na ndani ya nchi wanaendelea kutufuatilia, hasa wale wanaotuma audio zao kupitia namba zetu za WhatsApp na maoni yao. Lengo kubwa ya taarifa zetu ni kutaka kuimarisha jamii, kuendelea kusupport na kupatia nguvu wazalendo kwa kile ambacho wanaendelea kuitetea na kuipambania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo yake yote ya jamhuri. Leo hii tumekuwa katika taarifa za habari leo Jumapili, taarifa za alfajiri ambazo tumeamka nazo asubuhi ya leo. Tukutane kwa taarifa zingine baadaye mida saa 6 kamili utapata vyanzo vya habari vya kuanzia asubuhi ya leo mpaka mida hiyo ya asubuhi. Hayo na mengine, tukutane katika habari zetu za hapo baadaye. Bye bye.
Ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.